Wakisema eti wao hawako kwenye serikali, ati wao bado wako kwa upinzani. Na tumesikia wakisema eti kuna wanaazimio fulani, Bwana Kalonzo, Bwana Wamalwa, sijui na Karua, ambao wameingilia ODM kusema wako kwa serikali ili hali wako kwa upinzani. Leo nataka niambie wana ODM, mambo ya Azimio yalikwisha. Msituite tena Azimio. Azimio is as dead as a dodo. Azimio died the day Raila Odinga donated his four experts to Kenya Kwanza government. Hapo ndio mlianza mpango wa kando, mkahama Azimio, mkaingia kwa kitanda na Zakayo. What happened thereafter? Ule mkutano tuliona KICC when Raila Odinga himself, after donating his expert, now he donated himself to William Ruto. That is the day Azimio died, wakati Raila ameweka sahihi kwa ule mkataba wake post-election pact with William Ruto. So don't tell us about Azimio. Azimio is dead. The truth is ODM has entered government. And in fact, they are the biggest shareholders in the broad-based government. Sasa the main shareholders in the broad-based government ni UDA na ODM. Na ndio sababu ukiangalia shares za ODM kwa serikali ya broad-based, ODM has more shares than Ford Kenya. Ford Kenya wana kiti cha uspika, walikuwa na kiti cha uwaziri wa afya. Hiyo imechukuliwa sasa. Walikuwa na PS Broadcasting, Bwana Kisiang'ani, hiyo imechukuliwa. So the shares of Ford Kenya zimepunguka in the broad-based government. Shares za ANC wana kiti kimoja tu, uwaziri foreign affairs. Lakini ODM wamepewa 5 slots in the executive. Ile ya finance ambayo Raila alikuwa ameahidi the Mulembe Nation ya kwamba atapewa Oparanya, ndio ya kwanza alipopewa akaweka kwa mgongo, apeleka kwake Nyanza, ili hali alikuwa ameweka mkataba ya kwamba akiwa tukiunda serikali finance ministry itaenda Kakamega kwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Badala ya finance amempa ile wizara ya Fuliza, Hustler Fund that has no funds. Na viti vyote vinono vyote share aliyopewa in the broad base amepeleka kwake finance, energy amepeleka kwake, attorney general amepeleka kwake. Kwa hivyo bwana, msituambie ODM you are not in government when you are the main shareholders in the broad-based government. Ujue nimesikiza Sifuna akiongea jana, nikasema ningekuwa mtachoni ningemwambia havamarika havamataho halila. Hiyo Kifaransa inamaanisha Mola, fanya masikio yangu yawe matako nikalie nisisikie upuzi kama huu. Hayo ndio yale Sifuna amesema jana, ati msiseme tuko kwa serikali. Sisi hatuko kwa serikali. Sisi tunasema sasa, huyu ni kijana wetu PK Salasya ndiye ameingia sasa. Sasa huyu PK ndio atawaambia ukweli yale mambo amefanywa tukiwa katika stadium ya Nyayo, sababu PK ameambia Bwana Raila na ODM, mumesaliti majenzi, mumesaliti wa Kenya, mumeingia kwa serikali ya Zakayo, mumepanda juu ya mti mnakula matunda na Zakayo. Hata siku hizi si matunda, siku hizi ni chapati milioni 1 kila siku mnakula juu ya mti, na mmeacha Wakenya chini wanalala njaa, wanalia mambo ya fees ya watoto wao university. The new funding model is not working. Wako chini ya mti wanalia, nyinyi mko juu mnakula chapati na Zakayo. Wanalia SHA haifanyi kwa hospitali zao, hawapati huduma. Nyinyi mmepanda juu ya mti sasa na Zakayo mnakula chapati, mnasema SHA iko sawa. PK akisema hayo anapigwa Nyayo Stadium, anaambiwa eti heshimu baba. No, leo tunasema ya kwamba tunaheshimu baba Raila Amolo Odinga, Tunampenda kama mzee wetu wa kazi, amekuwa kiongozi wetu, lakini pale tumefika kama DAP Kenya, sisi tumesema it is not that we love Raila less, but that we love Kenya more. As Shakespeare said, yale Raila na ODM wamefanya ni yale ambayo yanaitwa kitendo cha usaliti. They betrayed the cause. So wao hawezi sema eti kwa IEBC tunaweza wacha Bwana Raila na Bwana Ruto wafanye consultations. No. The principle we put in NADCO of consultation was not between individuals called William Samoei Ruto and Raila Odinga. The principle that we put in NADCO of consultation and concurrence was between the government and the opposition. So today we are saying, though we have representatives in the panel, the end product of that panel will be several names that will be taken to the president for appointment, and he must consult the opposition. There are names that will be sent for the commissioners. If there are 9 names, and the president must appoint 6 out of the 9. We are saying consultations cannot be limited to those in the broad-based government. The two main principles in the broad-based government are Ruto and Raila. That principle we're insisting must involve consultations beyond the broad-based government, so that the real opposition, wale tumekataa kupanda mti tukule chapati na Zakayo, wale tumesimama, tumesema tutasimama na wananchi na tutasimama na Gen Z, we must be consulted. That principle involves the opposition, not just the government or government within government. So sitaki niseme mengi kuliko hapo, na niseme wazungu wanasema if it walks like a quacks like a duck, it's a duck. Ukisikia wana ODM vile wanaongea siku hizi, the way they walk na Ruto, they walk like Ruto, they quack like Ruto, they are Ruto allies.
They still like Ruto.
And we are not disrespecting them. We are telling them we wish you well juu ya mti, lakini aliye juu mngoja wapi?
Chini.
Sisi kama DAP tutasimama na wananchi hapa chini, tutawangoja chini. 2027 is coming. But on the issue of IEBC, please do not limit the consultations to the broad-based. Those consultations tumeona have yielded fruits in the executive. You have shared that out of your consultations. Sasa tumefika bungeni in the legislature. We've seen your consultations within the broad-based have yielded fruits. Key committees of the House have gone to ODM. Sharing your executive has now come to Parliament. Kijana wetu kama Salasya ambaye alikuwa anapigania Gen Z wa Kenya, kando na kupigwa Nyayo Stadium, ametolewa kwa kamati zote bungeni, so that the real shareholders in the broad-based government called ODM can take their positions. So that is where we are today, and we take a stand that on the issue of IEBC, we will not compromise. And if we end up with a William Ruto Raila Commission, we will not accept it. Nataka nipeane kijana wetu Mheshimiwa PK Salasya nafasi pia aseme yake na asalimu na akaribishe viongozi wa ANC ambao wamekataa kwenda kule kwa kupanda mti na Zakayo, ambao wamejiunga na chama chetu cha DAP, na wale wametoka Kakamega, tuko na team leader wetu hapa Bwana Salasya na wengine wako, mwende mfanye kazi pamoja. PK, karibu.